Karibuni tena mara nyingine ndani ya Mjukuu wa Bunduki. Hapa ndio kuna taarifa kemkem, habari moto moto. Ya kwamba naona ya kwamba kuna wale waizi ambao wameshunguka Mheshimiwa Kalonzo Musyoka Stephen. Hao waizi, hao wakora ndio wale wale waliozunguka Mheshimiwa Rais William Ruto, kisha hawakupata nafasi kwa Mheshimiwa Rais William Ruto. Ningependa kujulisha wapiga kura pamoja na jamii ya Wakikuyu ya kwamba msipojipanga, ninarudia, msipojipanga kama jamii ya Mlima Kenya bado mtakuwa kwa shida. Mount Kenya, msipojipanga mara ya pili mtakuwa kwa shida kubwa sana sana sana. Watu kama kina Waititu hawafai kuzungumzia siasa zetu za Kenya. Watu kama kina Waititu hawafai kuzunguka Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Kumbukeni hakina Waititu walikuwa na kesi ya ufujaji ya mali ya umma kule Kiambu County. Kisha nini ikafanyika? Wakamkana Uhuru Kenyatta, wakaingia katika kwenye upande wa Mheshimiwa Ruto. Kisha Rais Ruto akawamalizia baadhi ya kesi zao ya ufisadi. Kisha walipoona ya kwamba sasa wameingia kwa Gachagua, wakatimuliwa, wakaruka sasa upande wa Kalonzo Musyoka. Ningependa kuambia jamii ya Mlima Kenya, unaona lile shida mlifanya ama ile ukosefu ya umakinifu ya kupiga kura ambayo mlifanya mwaka 2022, naona tena mtaenda tena kurudia tena hiyo ukosefu ya umakinifu ya kupiga kura. Kwa sababu nasemaje? Hawa hawa ndio wale mislead wapiga kura wa Kikuyu wakachagua Ruto. Hakina Waititu ndio wale watu walimtukana Uhuru Kenyatta, ndio wale watu ambao walikuwa na dharau Mama Ngina, ndio wale watu walikuwa wanasema Uhuru Kenyatta ameshikana na nani? Mzee wa kitendawili. Leo hii wamerudi kwa Wakikuyu kwa sababu wamekosa kazi kule kwa serikali ya Kenya Kwanza. Pili, wamekosa ile political goodwill na William Ruto. Ningependa kujulisha wapiga kura wa Mount Kenya, msidanganywe na kina Waititu, msidanganywe na Kalonzo Musyoka, msidanganywe na Jeremiah Kioni. Hawa hawa ambao wanazunguka Central Kenya. Kalonzo Musyoka amekuwa kwa serikali karibu miaka 28 akiwa mbunge, naibu rais pamoja kama minister. Hatujawahi ona yale ambayo Kalonzo Musyoka ambaye alifanya ambayo tunaweza kumbuka naye Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akiwa katika kwenye uongozi wa taifa hili letu ya Kenya. Wakenya wenzangu, ningependa kuwajulisha kitu moja. Tusifanye makosa tuliyofanya mwaka 2022 kwa sababu ukosefu ya umakinifu ya kupiga kura na ukosefu ya umakinifu ya kutambua ni nani ambaye ni kiongozi bora, sio bora kiongozi. Na ninaona hii shida inakuja tena Mlima Kenya kwa sababu ni nyinyi tu ndio mlidanganyika na William Ruto. Ni nyinyi tu pia naona kwamba bado wao wao ambao pia wameshindwa upande huu wanarudi tena kwenu. Jamii wa Kikuyu, kumbukeni ya kwamba nyinyi ndio wenye uchumi ambao mmeshikilia uchumi ya Kenya. Ningependa kuwajulisha na ningependa wakumbuke ya kwamba msifanye makosa mliofanya mwaka 2022, mambo ya sympathy ya kwamba mnamuonea mwanasiasa huruma kisha mnampigia kura. The best person ambaye inafaa kuchaguliwa hapa Kenya ni kiongozi anayepigania ufisadi kwa viongozi wenyewe, sio kiongozi anayekuja kwetu kulia kwa sababu sympathy yake, kisha anachaguliwa, kisha anasahau ya kwamba sisi wadogo ambao tuliwachagua wao wanafaa kufanya maslahi zetu, anafanya maslahi ya viongozi wale wafisadi. Ruto halitutumia vibaya ya kwamba yeye anapigwa na Uhuru Kenyatta, akasaidia Uhuru Kenyatta, kisha Uhuru Kenyatta anamruka na Uhuru Kenyatta anamruka wakati yeye Uhuru Kenyatta alikosa mtu ambaye anasimama na yeye. Unaona siasa duni, siasa chafu Ruto alitumia, Wakikuyu akamsikiza. Leo hii biashara yetu ametuwekea ushuru. Leo hii anasanya ushuru, hatuoni mahali pesa inaenda. Leo hii Ruto amekopa zaidi ya trilioni 7. Trilioni 7.1, hatujui hizi pesa ambayo imekopwa inafanya na biashara gani, hakuna barabara imejengwa. The same same hiyo system ndio naona wale waizi waliosaidia Mheshimiwa Rais William Ruto kupata uongozi, ni the same same wale waizi wamekuja kwa Kalonzo Musyoka kwa sababu wamekosa nafasi katika serikali ya Ruto kukuja ku blackmail Wakikuyu. Nataka niambie jamii Mlima Kenya, mnisikize na msikize Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kuna kitu moja Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alisema, tunataka kiongozi ambaye anafanya maslahi ya wananchi, si kiongozi anayefanya maslahi ya viongozi. Leo hii Wakikuyu mkichagua Kalonzo Musyoka la kwamba is the candidate ambaye inatoka Mlima Kenya, ninawakumbusha tena, shida tunarudi pale pale, kwa sababu tunarudi wakati wa Nyayo. Ruto ni Nyayo, Raila ni Nyayo, Uhuru alikuwa Nyayo, Kalonzo ni Nyayo. So lazima tubadilishe system. Tukataa Kalonzo, tukataa Ruto, tukataa Raila. Tuchague viongozi ambao ni wapya. Kama tunataka kusonga mbele kama wananchi, tuchague viongozi ambao wanasikiza wananchi, sio viongozi wanasikiza wanasiasa wenzao. Kalonzo akichaguliwa leo wa Kikuyu, nataka niwaambie ukweli, wale waizi wameiba wale wa Kikuyu ambao wao pia ni wa Kikuyu watarudishwa kwenye serikali. Kisha zile kesi zao zote zitaondolewa. Kisha kumbuka ya kwamba watasaidia Kalonzo, kisha watawaambia Kalonzo lazima tupee kandarasi. Inamaanisha wataiba tena mali zetu kwa ajili walisaidia nani? Kalonzo Musyoka. Nataka niambie wapiga kura kutoka Mlima Kenya, tusidanganyike, tusialaghaiwa tena. Mount Kenya region, naomba mnisikize mkimakini. Msiponisikiza, walai, yale ambayo imefanyikia Gachagua, yale ambayo imewafanyikia itarudi kuwafanyikia. Aidha mnapenda ama msipende. Kalonzo atakuwa rais ndiyo, lakini hakuna namna nchi ya wowote Mheshimiwa Kalonzo Musyoka atafufua nayo uchumi, kwa sababu waizi, wauaji, waporaji wa mali, wale ambao wamechukua mashamba yetu ndio wanamzunguka Kalonzo Musyoka. Kisha watahakikisha ya kwamba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka azungumuzi, yeye amekaa pale kama kiragozi, wao wanaiba, kisha hakuna mtu wowote atakaye kuja kuwauliza maswali wakati ambao wanatuibia. Mount Kenya, Wakikuyu, marafiki zangu, wafanyabiashara, ninawaonya mara nyingine. Uhuru Kenyatta aliwaonya, hamukumsikiza. Leo hii mnakumbuka sana tena, mnasema afadhali tungesikiza Uhuru Kenyatta. Ninawaambia tena, muipuke na siasa ya Kalonzo Musyoka, muipuke na siasa ya kina Waititu, muipuke na siasa ya kina Jeremiah Kioni. Kama mnataka kuenda mbali, kama mnataka kusonga, kama mnataka kuenda mbali zaidi,
Hello.
mtakuwa sawa.
Niko salama.
Chungeni sana,
Eh.
chungeni sana,
Eh.
chungeni sana. Kama hamutasikiza, kama hamutafanya, ninaambia kwamba tatizo ya Wakenya itazidi. Kalonzo Musyoka hana capacity ya kudeal na wafisadi. Kalonzo Musyoka hana capacity ya kusika waizi. We need somebody like Matiang'i, like George Natembeya, like Maraga, wale ambao ni dikteta na wanafuata sheria.
Unaweza nisomea hiyo namba?
But hawa hawa ambao wanasunguka kwa sababu ya sympathy.
Eh.
Ati mtu anakuambia Kalonzo anakaa kama Kibaki. Who told you?
0703.
Nani anakuambia? Kibaki alikuwa na watu akina Michuki ambao alikuwa anafanya mambo zao. Kibaki alikuwa na kina Njenga Karume ambao alikuwa anafanya kazi zao. My friend, Kibaki alikuwa na watu kama Kibicho Karanja. Kibaki alikuwa na watu kama kina Ndegwa Muhoro. My friend, be very careful wa Kikuyu. Hawa ni wafisadi, nia yao kutuibia. Kataini siasa ya sympathy. Mkirudi pale pale, Itawapata 2027. Santeni, Mungu awabariki.